WEKEZA Tanzania inaletwa kwako na Azania Bank.
Mkoa wa Tabora unatajwa kuwa ndio mkoa mkubwa hapa nchini kijiografia, ukiwa na kilomita za mraba zipatazo 76,151. Pamoja na ukubwa wake mkoa huu, hatua za maendeleo nazo zinatajwa kuwa zinazidi kushika kasi. Hata hivyo, kwenye eneo la malazi, hasa hoteli kubwa zenye hadhi ya kitalii ama zikifahamika zaidi kama nyota tano, zinatajwa kuwa bado ni changamoto katika mkoa huu, na ndio maana kipindi cha WEKEZA Tanzania hii leo kinatokea mkoani Tabora na ni katika hoteli hii ya JB Series ambayo ni miongoni mwa hoteli zinazojipambanua mkoani Tabora, kwani hoteli za mfano na za tofauti. Karibu sana katika kipindi chako cha WEKEZA Tanzania hii leo, tukiutazama kinaga ubaga mradi huu wa hoteli hii ya JB Series unaotajwa kwamba uanzishwaji wake uligharimu takriban shilingi bilioni 1 na milioni 500. Mimi ni Asher Thomas, kwa niaba ya mtangazaji wa mara zote wa kipindi hiki Vumilia Mwasha, ninakualika sana uwe nasi katika kipindi hiki hadi tamati yake. Mtazamaji wa kipindi cha WEKEZA Tanzania, na sasa ni wasaa wa kusikia kutoka kwa mbeba maono, baada ya kuwa umepata kwa usuli tu ufunguzi wa kipindi hiki cha WEKEZA Tanzania kwamba tuko mkoani Tabora na tutajikita katika kutazama mradi huu wa hoteli ya JB Series iliyopo hapa mkoani Tabora. Na sasa ninaenda kuzungumza na mbeba maono wa hoteli hii kwa maana ya mmiliki na mkurugenzi wake Bwana James Bigirwa. Karibu sana katika kipindi cha WEKEZA Tanzania.
Asante sana.
Habari ya wakati huu?
Nzuri kabisa.
Na karibu sana kwenye kipindi na umpitishe mtazamaji kwenye maono ya ni kwa nini ulikuja na wazo la kuja na mradi huu wa hoteli hapa mkoani Tabora. Na kwanza tukianzia pia kwenye chimbuko la ulianza lini na sasa ni kwa nini ukaja na huu mradi?
Mimi nakumbuka ilikuwa ni mwaka 2008. Baada ya baadhi ya angels zilikuwa zinakuja zinatafuta sehemu ya kufanya mikutano na sehemu ya maradhi. Kwa hiyo ndio ilikuwa sehemu iliyonishawishi mimi kuingia kwenye hilo wazo. Ingawaje niliingia hilo wazo ilikuwa silijui sana, lakini nilijilazimisha nilijua.
Kwamba haukuwa na uzoefu wa kibiashara hii ya masuala ya hoteli.
Hapana, hapana. Mimi wazo langu ilikuwa ni kuanzisha kiwanda cha furniture ambayo ndio ilikuwa biashara yangu mama.
Na ulikuwa unafanya hapa hapa mkoa wa Tabora ama ulikuwa unafanya maeneo mengine?
Nilikuwa nafanyia hapa hapa Tabora ya.
Lakini ni kipindi kirefu, umesema wazo lilianza tangu mwaka 2008 mpaka mwaka 2021 ndio hoteli ikaanza.
Ndio.
Lilichukua muda mrefu sana hivi.
Na
Kama miaka 13 mpaka utekelezaji umekuja.
tatizo kubwa ilikuwa ni hilo wazo mwanzoni hatukujua linahitaji pesa kiasi gani na linahitaji usimamizi kiasi gani ili kuna maana unaweza ukawa na pesa lakini bado ukawa huwezi kufanya jambo fulani. Kwa hiyo yote yalikuwa ni mawili kwa wakati mmoja. Kwa hiyo baada ya kujua hivyo ikabidi tujipange, ikatuchukua muda mrefu.
Na ulifanya nini sasa ili kujua kama ulivyosema ulikuwa haujui na ikabidi mjipange? Ni mambo yapi hapa ambayo ulienda kubidi uende chimbo ujifunze kuhusu masuala ya uwekezaji kwenye eneo la hoteli?
Kwa kwanza kabisa nilivyosema kwamba tulianza na kwa kuangalia angels zilizokuwa hapa Tabora. Kwa hiyo wazo letu kwanza tulianza kutaka kujenga ofisi hapa, tulikuwa tunajenga majengo ya ofisi. Lakini baada ya kugundua hivyo njiani tukagundua tatizo la malazi ni kubwa kuliko ofisi. Kwa hiyo mradi ilibidi tuubadilishe utoke kuwa ofisi kwenda kwenye hoteli. Kwa hiyo ukachukua muda mrefu pale.
Na mtaji ulianza nao ulikuwa ni wa kiasi gani? Ama niseme tu kwa jumla uligharimu kiasi gani huu mradi wa hii hoteli ya JB Series?
Mradi mwanzoni tulianza na shilingi kama milioni 700. Ndio tulianza nazo. Lakini ambazo tuliamini zingetutosha mpaka kumaliza. Kumbe zile pesa hata robo zilikuwa hazitoshi. Na kingine ambacho nakumbuka kilitusumbua kwa sababu Mabadiliko ya dola. Dola ilibadilika kutoka 1600 mpaka ikaenda 2000 na kitu. Unajua dola ikishakuwa badilika inapunguza uwezo wa kununua, ukizingatia vitu kwa tunavinunua nje ya nchi. Kwa hiyo na hiyo ilikuwa ni tatizo, lakini ilibidi tukomae nalo hivyo, tutafute benki tusaidie, na mabenki wakati mwingine yanahitaji yakute kwenye level fulani ya utekelezaji.
Ya utekelezaji wa huo mradi.
Kwa hiyo baadaye tukapambana, baadaye tukaenda TIC, tukagundua kumbe TIC hakupi pesa, lakini anachokusaidia na anakupa uwezo wa kununua, kwa sababu anapokupunguzia kodi, kwa sababu mwanzoni tulipata 0% import duty na VAT. Kwa hiyo basi tukapambana kama ambavyo tulipambana, tukachukua huo muda ulio ambao unaosema ni muda mrefu.
Hongereni sana. Na sasa kutoka kwenye milioni 700 ambayo unasema mlitenga na ikaja kuonekana ilikuwa haitoshi kukamilisha mradi hata kwa robo ya yale matarajio ambayo mlikuwa nayo.
Ndio.
Ni kiasi gani kingine sasa baada ya kwenda kwenye taasisi za kifedha mlipokopa mpaka mradi ukaja kukamilika, ukawa umekuja kutumia kiasi cha shilingi ngapi kwa jumla yake?
Tuliweza kwenda kwenye benki yetu ambayo tulikuwa tuna, wakaweza kutukopesha shilingi milioni 600, lakini ambazo pia zilionekana kuwa ni ndogo. Lakini kwa sababu na sisi kwa tunaendelea na biashara ya furniture, maana biashara yetu ilikuwa ni furniture pamoja na electronics ambayo ndo tunaifanya mpaka leo pia. Kwa hiyo tukaendelea kupambana, tunapambana, tunapambana, lakini ujue wakati unapambana unaendelea na ujenzi, unakuwa ununui kama stoko ya kuuza. Zile pesa zinakuwa zinakaa. Kwa hiyo kadri unavyoendelea uwezo wako wa kibiashara hii nyingine unashuka. Kwa hiyo unakuwa una uwezo sasa wa kuendesha biashara nyingine sasa na kuja kuhudumia huu mradi. Kwa hiyo benki tukaongea nao tena, wakatuongezea pesa, tukaenda hatimaye tukaweza kufungua. Ndio.
Ambapo sasa mpaka mnafungua ni bilioni ngapi kwa jumla zilitumika? Kwa sababu umesema milioni 700 mwanzo, milioni 600 ikawa ni bilioni 1 na milioni 300, sio?
Mradi
Ambazo hazikutosha vile vile.
mpaka tunamaliza ujenzi na kuweka vifaa ndani ya jengo, maana shida ya hoteli haishii tu kujenga, pamoja na kununua vifaa vya kuendesha hiyo hoteli, tulifikia wastani wa bilioni 3.5.
Bilioni 3 na milioni 500.
500.
Sasa umeeleza hapa changamoto kubwa ambayo ninaweza nikaingamua ni eneo la mtaji.
Ndio.
Ndio iliyosababisha mkachukua muda mrefu sana. Sasa na kwa jumla mradi umezalisha pengine fursa za ajira kiasi gani kwa wanatabora?
Mabaya.
Na kwa sababu umesema wengi ni hapa hapa Tabora, sio?
Ndio. Kwa hapa Tabora tuna tuseme wafanyakazi wengi kama nilivyokuambia kwamba wengi ni wa Tabora na tunao wengine kidogo wa kutoka kule, lakini tumezalisha ajira nyingine za, unajua kuna ajira
Za moja kwa moja na zile ambazo sio za moja kwa moja.
za moja moja ambazo ndo tunaamini ndo zinasaidia sana kwenye uchumi.
Ni lipi ambalo unaweza kumwambia mtazamaji anayetazama sasa hivi na anatamani kuwa mwekezaji kwenye sekta ya hoteli kama ambavyo wewe sasa umevuna hiyo elimu mpaka sasa hivi na uzoefu uliokuwa nao?
Cha kwanza ambacho naweza kumwambia akija mtu ananiuliza na unaona kuja, ambacho anaweza nikamwambia cha kwanza atumie wataalamu. Kwa sana hilo nilikuwa nimesahau, ni tatizo pia lilitukumba kwamba tukutumia wataalamu wa moja kwa moja ambao ni wataalamu wa mahoteli, lakini sasa hivi tunaelewa. Kwa hiyo naweza kumshauri mtu kwamba atumie wataalamu ili kusudi wamwambie thamani ya mradi anaotaka kuufanya. Ndio kikubwa, lazima ujue hilo. Na cha pili, lazima ujue nani ataweza kutekeleza ule mradi ili uweze kukamilika. Hayo ndio nitaweza kumwambia ya muhimu zaidi. Ndio.
Sawa sawa, na tumalizie kabisa, mradi umefungua fursa kiasi gani kwa mkoa wa Tabora ambao tunajua sasa hivi harakati za kutangaza kama mkoa wa kiutalii, kwa sababu vivutio vya utalii vimekuwepo kwa muda mrefu, lakini eneo la utalii lilikuwa chini. Sasa miradi kama hii inachochea pasi na shaka hivyo vivutio vya utalii kuwavutia watalii hapa.
Ndio. Ndio.
Ni unaona sasa huu mradi umechochea kwa namna gani kwenye eneo hilo la utalii kwa mkoa wa Tabora?
Huu mradi cha kwanza naweza kwa mfano tuna kampuni ziko Arusha na kwingineko ambazo zinatuletea wateja ambao ni watalii wanapita hapa kwenda wanakoenda. Cha kwanza hicho kwamba watu tuna kampuni hizo ambazo tumekubaliana kwamba sisi tutahudumia wateja wao na wao wanatulipa tukishawahudumia.
Na pale mwanzo kwenye ule mtaji uliosema wa shilingi milioni 700 ulioanza nao mpaka ukakwama ikabidi uende benki, Hiyo milioni 700 ilitoka kwenye biashara zako nyingine kama ulivyoeleza mwanzo, ama ni mtaji ambao ulitokana na nini hasa?
Huo mtaji ulitokana na biashara ambayo tulikuwa tunaifanya, biashara ya electronics na biashara ya furniture. Kwa hiyo tulikuwa tumejikusanya ili tuweze kufanya uwekezaji kama huu ambao tuliofanya.
Hongereni sana.
Asante sana.
Na mmeendelea kukua siku hadi siku mpaka kufikia hatua hiyo ya kuanzisha mradi mwingine. Si jambo dogo.
Ndio.
Hongera sana Bwana JB mwenyewe.
Nashukuru sana.
Asante sana. Ni Bwana James Bigiro ambaye ni mkurugenzi ama mmiliki wa hoteli hii ya JB Series hapa mkoani Tabora, akitupitisha kwenye mchakato wa tangu wazo lilipotoka. Anasema hakuwa na wazo la kuwa na hoteli ama hakuwa na mtaalamu wa masuala ya hotelia, lakini kutokana na kiu iliyokuwa inaonekana kuwepo hapa mkoani Tabora ya uhitaji wa masuala ya hoteli, ikamlazimu ajikite kwenye biashara hii ya hoteli, na kutoka kwenye milioni 700 aliyoanza nayo mpaka kwenye kufikia kuwa mradi wa shilingi bilioni 1 na milioni 500 wakati unaanza, pasi na shaka mpaka hivi sasa thamani yake imekuwa sokoni hadi kufikia kiwango cha yeye kwenda kuanzisha mradi mwingine wa hoteli. Kwa hivyo ndivyo ambavyo kipindi cha Wekeza Tanzania kinakukutanisha na wazawa kama hawa ambao wanawaza mambo makubwa ya kiwekezaji katika taifa lao la Tanzania, na sisi tunaendelea kukuhimiza ewe mwenye nia ya uwekezaji, mzawa Mtanzania na hata wawekezaji kutoka nje ya nchi ambao pia mambo makubwa wanayofanya. Kipindi hiki cha Wekeza Tanzania kimekuwa kikiyamulika, basi ndilo dhima kubwa la kipindi hiki, ili kikuoneshe wewe upate chachu ya kuwekeza, lakini zaidi ushuhudie namna ambavyo Tanzania inazidi kuchanua kila leo katika eneo la uwekezaji. Hiki ni kipindi cha Wekeza Tanzania, endelea kusalia katika kipindi hiki. Bado ni safari ya kipindi cha Wekeza Tanzania. Mtazamaji, karibu sana mara nyingine hapa hapa katika mradi huu wa aina yake katika mkoa wa Tabora, kwa maana ya hoteli ya JB Series. Baada ya kuzungumza na mkurugenzi mbeba maono ama mwanzilishi wa hoteli hii, sasa hivi tunaenda kuzungumza na anayehusika na usimamizi kama sio utekelezaji wa majukumu ya kila leo katika hoteli hii ya JB Series hapa mkoani Tabora, na si mwingine ni meneja wa hoteli hii Bwana Wakisa Charles. Habari ya wakati huu Wakisa?
Nzuri sana mtangazaji, karibu Tabora, karibu JBC.
Naam, naona Tabora sasa mambo ni mazuri kweli kweli.
Tabora ni mambo ni bam bam kama unavyoona.
Tumepata kumsikia mkurugenzi akituambia chimbuko la uwepo wa mradi huu ni nini kilimvutia kuja hapa Tabora na kuwekeza mradi wa namna hii. Sasa kwenye eneo la utekelezaji wa majukumu ya kila siku katika hoteli hii, wewe ndiye mwenye dhamana ya usimamizi, tupitishe kwa kuanzia hapo. Operations za kila siku zinaendaje hapa?
Hoteli yetu kwanza ilianzishwa mwaka 2021 mpaka kufikia mwaka huu 2025 ni kama miaka mitano hivi.
Minne sasa, kwa maana mwaka wa tano kwa kuanzia huo 2021, lakini 2020 tukienda kwa ile miaka inakuwa ni minne.
Minne inaenda sawa sawa. Ndio. Hoteli yetu ni nyota 3, ina vyumba 36, ina wafanyakazi kama 32 mpaka sasa, na tumelenga sana wazawa. Wafanyakazi wetu ni wa kutoka hapa hapa Tabora. Hoteli yetu tunatoa huduma mbalimbali, tunatoa huduma ya malazi, tunatoa huduma ya chakula ambapo kuna buffet, a la carte, vile vile tuna conference rooms, tuna conference aina mbili ambayo conference ya kwanza inaweza ku accommodate watu 80 mpaka 90 na conference ya pili ina uwezo wa ku accommodate watu 65 mpaka 70. Ndio.
Umezungumzia eneo la wafanyakazi kwamba mmejikita na wafanyakazi waliopo hapa Tabora pekee, kwa maana ni wenyeji wazawa ama ni wale ambao wamekuwepo kwa muda mrefu lakini wakaamua kuishi Tabora ndio mkawapa kazi, ama umemaanisha nini kwamba ni wafanyakazi wa Tabora pekee?
Sisi kwanza kwa nature ya mkoa wetu wa Tabora tunamshukuru Mungu kwamba kuna chuo cha hoteli ambacho kinaitwa TPC Tabora Polytechnic College ambacho chenyewe hiki chuo kinawazalisha wa mahotelia wengi. Kwa hiyo sisi lengo letu tunakwenda kuangalia mahotelia wengi kutoka kwenye kile chuo. Na ukiangalia wafanyakazi wetu wengi tuna ajili kutoka kwenye kile chuo. Tunawatrain wenyewe and then tunawaajiri.
Sasa na uliposema sasa ni kutokea Tabora ni kwa sababu wanafundishwa kwenye hicho chuo, lakini hamjafunga milango kwa mtu ambaye yupo Dar es Salaam, yupo Dodoma, Mwanza, anataka kuja kufanya kazi hapa, mnaruhusu hilo?
Nimesema kwamba tumelenga sana wazawa, lakini pia wapo wengine wanaotokea mikoa kama Arusha, Dar es Salaam, nikiwepo mimi meneja ambaye anatokea mkoa wa Mbeya. Ndio.
Sasa hongera sana. Umezungumza kuhusu huduma ambazo mnazitoa hapa. Pengine sasa ukimwambia mtazamaji utofauti wa huduma zinazopatikana hapa kwenye kila eneo, kama kwenye eneo la mikutano, lakini mapokezi pale kwenye kulaza wageni, tukianzia kwenye eneo la vyumba pale, ni vyumba vya namna gani ambavyo viko hapa, na hasa ukisema yani hoteli ya nyota tatu?
Okay, sisi tume categorize vyumba bei tofauti tofauti kulingana na classic ya room. Tuna single room ambayo ni shilingi 50,000 kwa Mtanzania. Tuna standard room ambayo ni shilingi 60,000 kwa Mtanzania. Kuna super standard ni shilingi 80,000. Tuna deluxe ni 100,000. Kuna super deluxe 120,000. Tuna junior executive ni 130,000. Tuna mini executive 150,000. Tuna executive 170,000 na suti 200,000.
Ni bei rafiki kabisa.
Ni bei rafiki na tumeanzia kwa wale watu wa hali ya chini, na ndio maana tukasema kuna 50,000 mpaka chumba cha laki.
Pasi na shaka panajaa. Cha 200,000. Sasa ni kwa namna gani mnahakikisha huduma za ziada kwa wale ambao ni watalii, labda kuwafuata maeneo ambayo wanakuwa wamefikia kwa njia ya usafiri kama ni mabasi ama uwanja wa ndege, mnatoa usafiri na huduma nyingine za ziada?
Nashukuru bwana mtangazaji, sisi tuna huduma, tuna gari yetu hapa ni Noah ambayo ni comfortable luxury car ambao sisi tunakwenda kama tunapata wageni labda kutoka airport, wale ni watalii au vile vile wanaosafiri kwa mabasi, tuna uwezo wa kwenda kuwachukua pale stendi na kuwaleta hapa, na wakitaka shunting town tuna vile vile tunatoa usafiri kutoka hapa na kuelekea kule mjini.
Na kwa mfano kwenye maeneo hayo ya utalii, sijui ukitaka kwenda kuvitembelea hivyo vituo.
Ndio. Unajua nature ya mkoa wetu wa Tabora kihistoria ni mkoa ambayo umebeba utalii mkubwa. Ukiangalia soko la utumwa lilianzia huu mkoa wa Tabora. Kwa hapa jirani kuna zoo ambao kuna wanyama wa aina mbalimbali. Vile vile inakuwa ni kivutio. Kwa hiyo tukipata wageni ambao wanafeel kwenda kutembelea zile zoo au na utalii mwingine, sisi tuko tayari kuwapeleka bila masharti yoyote.
Hongereni sana. Tukiwa tunamalizia mazungumzo yetu hapa, meneja, kwa mtu ambaye ndio pengine anakuja kwa mara ya kwanza Tabora ama anakuja lakini huwa anafikia mahali pengine, ni kwa nini unaweza kumwambia achague kufikia hapa JB Series?
Ndio. Kwanza ndugu mtangazaji, nature ya hoteli yetu na wewe jinsi unavyoiona iko nje kidogo, imejitenga, iko nje kidogo ya mji. Kwa hiyo kuna utulivu wa hali ya juu, na ndio maana sisi wageni wengi tunaopata sisi ni wale wa high quality ambao hawataki vurugu, hawataki msongamano wowote. Kwa hiyo tuna maintain, tuna advertise mara nyingi kuambia kwamba na wao wakifika hapa wanajua kwamba kweli wamefika, wako kwenye sehemu ya utulivu.
Eneo tulivu. Sawa sawa, nakushukuru sana Wakisa Charles, meneja wa JB Series Hotel.
Sawa, nashukuru sana mtangazaji. Karibu sana JB Series Hotel, na pia utakaporudi pia ukatutangazie kwa wengine na wengine kwamba wakifika Tabora basi wasisite kufika JB Series.
Hakika na ndilo dhumuni la kipindi hiki cha Wekeza Tanzania. Bwana meneja, hofu ondoa, watu wataona uzuri wa JB Series Hotel na pasina shaka watatamani kuja kushuhudia huu uzuri ambao wameushuhudia kupitia kwenye kipindi hiki cha Wekeza Tanzania. Mtazamaji wa kipindi cha Wekeza Tanzania, huyu ni Wakisa Charles, meneja wa hoteli ya JB Series hapa mkoani Tabora. Usisahau vile vile kwamba benki yako ya kizalendo kabisa Azania Bank na yenyewe inakuhimiza kama wewe ni mwekezaji ama unataraji kuwa mwekezaji, basi wanakuambia wao ni kimbilio lako la maswala ya mitaji. Kama unahisi mtaji ndio changamoto, wafikie kiwepesi kabisa kupitia Benkika kwa maana ya njia za kidigitali, na wao utawapata kiwepesi na rahisi kwa namna hiyo. Hii ni Wekeza Tanzania, endelea kusalia nasi.
Siku moja nikiwa njiani nilipata ujumbe wa kufanya malipo. Nilichanganyikiwa kimtindo, nikadaka boda chap mpaka kuelekea benki. Benki sikuwa peke yangu tena, taimu ilisonga kinyama na tayari kitambo walikuwa wameshafunga. Ndipo nilipokumbuka kumbe nina mkombozi. Chap, nikawasha app ya Azania Bank, nikafanya malipo na kulipa bili zangu zote. Cha kushangaza, wote walihitaji kufahamu. Hata kwako pia ni rahisi sana. Ingia kwenye app au mtandao wa Azania Internet Banking, bonyeza menu, nenda GEPG Payment, ingiza control number, kisha bonyeza verify, chagua akaunti ya kulipia na kiasi.
Bonyeza Pay, kamilisha muamala.
Azania Digital, benkika popote.
Mtazamaji wa Wekeza Tanzania, bado tupo katika hoteli ya JB Series hapa mkoani Tabora. Mara baada ya kuwa tumezungumza na meneja wa hoteli hii kwa maana ya Wakisa Charles, hivi sasa tunapata wasaa wa kuzungumza na bibie Salha Hamis. Yeye ni receptionist kwa lugha ya Kimombo. Tukianzia hapo, Salha, receptionist kwa Kiswahili tunamhitaji?
Mtu wa huduma za hoteli, mapokezi.
Yeah, mtoa huduma za hoteli mapokezi. Kwa hivyo nikifupisha ni sawa tu kukuita mhudumu.
Mhudumu.
Sawa sawa sawa. Na tukianzia kwenye eneo lako hili la hapo mapokezi ambapo ndio kituo chako cha kazi hapa ndani. Ni utaratibu upi ama ni yapi majukumu yenu ya kila leo kama wahudumu wa eneo la mapokezi pamoja mkisaidiana na wale wahudumu wengine?
Huduma, kitu cha kwanza huwa tunatoa huduma, tunampa information mgeni.
Kwa maana ya taarifa.
Taarifa ndio ya hoteli yetu. Cha kwanza mgeni tunampa taarifa kuhusu wapi atapata chai, wapi atapata chakula na nini atapata vyumbani kwetu. Ndio.
Mara kwa mara ni maswali yapi yanayoulizwa zaidi na wateja wenu wanapokuwa wanafika, hasa wale pengine ambao ni kwa mara ya kwanza ndio wanaingia katika hoteli hii ya JB Series?
Mgeni anauliza kama pana gym, kama pana vyakula, kama pana vinywaji. Na pia mara nyingi swali la wifi. Hilo ni swali la kubwa sana.
Lakini hizo ni huduma ambazo zinapatikana sasa humu ndani, kwa maana ya gym ipo ama kwenye eneo la wifi na nini?
Ndio, Wifi ipo ila gym bado haijawa tayari. Ila ni vitu ambavyo viko kwenye process. Ndio.
Kila la heri sana, basi na shaka kwa uongozi unalizingatia kwa sababu nadhani itakuwa ni watu wengi wanaulizia hilo.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Na kwenye eneo la kihuduma sasa, ni kwa namna gani mnahakikisha nyinyi kama wahudumu mnakuwa rafiki kwa hawa wateja ili anapotoka hapa amkumbuke Salha, amkumbuke na mhudumu mwingine hapa?
Kitu cha kwanza tulichofundishwa hata shuleni, smile. Hicho ni kitu kikubwa
kama ambalo upo nalo hivi sasa, eh? Si kwa hapa kwenye kipindi tu, lakini hilo ndilo ambalo unalidumisha hata pale kwa mteja.
Ndio. Ndio, tabasamu ni kitu cha kwanza ambacho kinamwelcome mgeni pale anapokuja, ni ile tu kumpokea tu ukismile pale mgeni anafarijika. Ndio. Na wakati ule ana check in, nikiwa nampigia naye pale pale story, mgeni huwa anafarijika pia. Ndio.
Hongera sana. Na pengine binafsi wewe umetokea hapa hapa Tabora ama ni mgeni kwa mkoa wa Tabora, umetokea maeneo mengine nchi yetu?
Mimi sio mwenyeji wa Tabora, mimi nimetokea Arusha.
Arusha ambako ndio tunasema kitovu cha utalii kwa nchi yetu, lakini ukachagua kuja Tabora na ni umbali mrefu kweli kweli. Ni kipi kilikuvuta mpaka ukajikuta upo hapa katika hoteli hii ya JB Series?
Of course mimi kama mimi sijawahi kuwa nje ya mkoa wa Arusha. So nilipopata nafasi ya kuja Tabora nilishukuru pia ili niweze kujua mikoa mingine jinsi ilivyo.
Na unaizungumzaje Tabora kwenye eneo hili la uwekezaji kama huu wa kihoteli ukilinganisha na Arusha ambako sasa ndio comfort zone yako?
Kwa Tabora kwa wakati kama huu hapa mimi naona tunajitahidi kwa sababu ni tofauti na mwanzoni nilivyokuja. Kwa sasa hivi mimi naona watu wanapambana sana na tunapambana pia.
Sawa sawa, hongereni kwa mapambano hayo. Ni kipi ambacho unaweza kumwambia mtazamaji wa kipindi cha Wekeza Tanzania ambaye anatamani kufika Tabora na hajui atafikia wapi, lakini wewe ndio upo hapa JB Series kama mtu wa mapokezi pale ili kumvuta huyu mtu aje afikie hapa?
Mimi kama Salha Hamisi ninapenda kuwakaribisha JB Series Tabora kwa huduma nzuri ya malazi, chakula pamoja na vinywaji.
Hongera sana Salha, na nikutakia kila la heri kwenye majukumu yako.
Shukrani sana.
Nikuache uendelee pale kwenye dawati lako la mapokezi.
Shukrani sana, karibuni sana.
Asante sana. Ni Salha Hamis huyo mtazamaji wa kipindi cha Wekeza Tanzania. Yeye ni mhudumu hapa, eneo lake la kazi zaidi ikiwa ni pale mapokezi, akitupitisha kwenye yale majukumu ya kila leo ambayo wanayafanya kama wahudumu hapa na vile ambavyo wanahakikisha huduma zinaendelea kuwa za kudumu hapa na ubora unaendelea kuwa ule ule, na wateja wakiondoka basi warejee ama wakimkumbuka mhudumu kwa kadri ya huduma ambazo anakuwa anazitoa. Endelea kuwa nasi na hii ni Wekeza Tanzania. Na Huu ndio ukarimu wa Tabora, lakini zaidi sana ukarimu wa JB Series Hotel iliyopo hapa mkoani Tabora. Baada ya kuwa tumekupitisha kwenye maeneo tofauti tofauti, likiwemo la mazungumzo na mwasisi ama mmiliki na mkurugenzi wa hoteli hii, lakini ukasikia kutoka kwa meneja na hata mhudumu mmojawapo katika hoteli hii. Hivi sasa nipo katika moja ya eneo muhimu kabisa kwa maana ya kupata maakuli, lakini vinywaji moto kama hivi na vinywaji baridi ambavyo vinaonekana hapa. Hapa ni eneo hilo mahususi kabisa, na ndivyo ambavyo kipindi cha Wekeza Tanzania kwa leo kinatamatikia kutokea katika eneo hili. Mimi ni Asher Thomas, nikutakie utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea hapa, lakini sana nikikushukuru wewe mtazamaji kwa muda ulioutenga kufuatilia kipindi hiki tangu mwanzo wake mpaka hapa tamati. Lakini vile vile tunawashukuru sana wadau wetu wa nguvu kabisa, kwa maana ya benki yako ya kizalendo Azania Bank, ambao wanakuambia benkika, kwa maana ya wafikie kidijitali kupitia simu yako tu ya mkononi, basi unapata huduma zao mbalimbali. Wanakuhimiza kama ni mwekezaji ama unataraji kuwa mwekezaji na unahisi ya kwamba swala la mtaji ni kikwazo, basi wao wanakuambia ni kimbilio lao, hivyo benkika nao. Lakini vile vile TIC ambao ni kituo cha uwekezaji Tanzania, wakiwa wanatengeneza mazingira wezeshi kwa wawekezaji hapa nchini, kama ambavyo tumemsikia mmiliki wa hoteli hii akisema TIC wamewasaidia pakubwa kwenye kuondolea zile tozo na gharama za kodi za kuagiza bidhaa kutoka nje ya nchi ambazo zimefanya hoteli hii sasa isimame na ianze kutoa huduma. Hadi wakati mwingine, nikutakie tu utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea hapa TBC1. Mimi ni Asher Thomas kwa niaba ya Vumilia Mwasha, basi niseme amani endelee kuwa nawe.
Wekeza Tanzania imeletwa kwako na Azania Bank.
Siku moja nikiwa njiani nilipata ujumbe wa kufanya malipo. Nilichanganyikiwa kimtindo, nikadaka boda chap mpaka kuelekea benki. Benki sikuwa peke yangu tena, taimu ilisonga kinyama na tayari kitambo walikuwa wameshafunga. Ndipo nilipokumbuka kumbe nina mkombozi. Chap, nikawasha app ya Azania Bank, nikafanya malipo na kulipa bili zangu zote. Cha kushangaza, wote walihitaji kufahamu. Hata kwako pia ni rahisi sana. Ingia kwenye app au mtandao wa Azania Internet Banking, bonyeza menu, nenda GEPG Payment, ingiza control number, kisha bonyeza verify, chagua akaunti ya kulipia na kiasi, bonyeza pay, kamilisha muamala.
Azania Digital, benkika popote.